Yes, mambo ni aje? E bwana, kutokana kuhusu vipengele vya tuzo za TMA, kutokana na tuzo za TMA, uongezani ni nani, yupi atabeba tuzo ya album bora ya mwaka 2024? Unadhani ni nani? E bwana, katika kamati ya TMA imeendelea kutaja wasanii wanaowania vipengele tofauti tofauti kwenye tuzo, ambapo imetangaza kipengele cha Album of the Year, album bora ya mwaka 2024, ambapo wamo Rayvanny ana album ya Followers tatu, Harmonize na Visit Bongo, Navy Kenzo na album ya Most People Went This, Abigail Chams na album ya tano na D Voice na album ya Swahili Kid. So hao ni wasanii ambao wanawania tuzo hizi za TMA. Wewe una maoni gani kuhusiana na tuzo hizi, au unadhani nani ambaye anaweza akachukua na nani ambaye anaweza akakosa? Maana wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri sana kwenye game la muziki, lakini pia wote wana ubunifu wa kutunga mashairi, kuimba nini, wana vitu vingi sana wote wasanii hawa wanajua. Lakini wewe kwa maoni yako ukiangalia hapo, unadhani nani ambaye anaweza akachukua tuzo hii na nani ambaye anaweza akakosa? Ukimzungumzia yes, Navy Kenzo, lakini ukiachana na huyu ukimchukua Rayvanny, msanii ambaye ana sauti ya kipekee ya kwenye kuimba, ni msanii ambaye ana vitu vingi sana. Lakini pia kuna Harmonize ambaye naye anafanya vizuri kwenye game la muziki. Ukizungumzia ile ngoma ya Single Again, na hii ngoma ilifanya vizuri of course. Harmonize ni mwanamuziki ambaye anafanya vizuri, tunaona hata kwenye siku ya Wananchi Day aliweza kutumbuiza siku hiyo, lakini pia mashabiki waliweza kujaa. Kuna Abigail Chams album hiyo na D Voice, hao wote ni wasanii ambao wanafanya vizuri, so wote wanahitaji kupata tuzo hiyo ya TMA. Lakini wewe kwa maoni yako, jinsi unavyowatazama wasanii hao, unadhani kwamba nani ambaye anaweza kufanikiwa kutoa tuzo kama hii? Nani ambaye anaweza kufanikiwa kutoa tuzo hii, lakini nani pia ambaye anaweza kakosa tuzo hii? Wewe kwa maoni yako, unadhani nani ambaye anaweza kachukua, nani ambaye anaweza kakosa? Au wewe ungetamani achukue nani katika wasanii hawa? Wewe ni nani ambaye ungetamani achukue? Hebu tutumie maoni yako, tudondoshee comment yako hapo, halafu nasi tutaipitia. Lakini kumbusha tu kama huja subscribe, endelea kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mbalimbali. Anyway, ili siku zote wewe endelee kwa mtu wa kwanza kabisa kufikiwa na burudani zetu na.